Yohana mlango wa 3, mlango wa Yohana wa kwanza mlango wa 3. Tuanze mstari ya 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Nikisema mtu fulani acheki ama achezi, sisemi ati kufungua kinywa. Nikisema aongei sana, tunasemanga kitu ambacho ikiwa mtu azoei kitu tunasema huyu hacheki, si atacheki hata kidogo. Hiyo ni maumbile yake. Na tulijifunza mtu ambaye ako ndani ya Kristo hatendi dhambi, kwa sababu ukiwa ndani ya Kristo wewe ni kiumbe kipya na unakuwa na asili ya Mungu ambayo asili yake hautendi dhambi, kwa sababu umezaliwa kama tumesoma na Mungu. Angalia, tulianza siku ya Jumapili iliyopita mstari ya 6, tulihimizwa hakuna mtu atatenda dhambi ikiwa yeye amezaliwa na Mungu ama ako ndani ya Kristo. Huo mstari ya 6 tulisoma, kila akae ndani yake Kristo hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Tukasema, tukisema mtu ambaye ako ndani ya Kristo hatendi dhambi, hatumaanishi mkamilifu. Inamaanisha maisha yake si ya dhambi. Hiyo ni asili ya Mungu. Ikiwa mtu anatenda dhambi, hamjui Yesu, hamtambui Yesu, hayuko ndani ya Yesu, hana uzima milele. Hiyo tulifunza Jumapili iliyopita. Na siku ya leo nataka nikuonyeshe kutoka mstari wa 8 wa 9, ikiwa mtu anatenda dhambi, maisha yake ni ya dhambi, aombi, asomi Biblia, ashuhudii, mahali popote ako pale, hakuna kitu ambacho anasema kikusaidia. Yeye ni mwenye dhambi, kila mtu anajua. Mtu kama huyo ni wa shetani. Huyo mstari wa 8 ulisema hivi, hiyo Yohana wa kwanza mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Iko wazi, ikiwa maisha ya dhambi, baba yako ni Ibilisi, na imeandikwa Ibilisi shetani ndio chanzo, mwanzilishi wa dhambi. Unajua, kabla ya dhambi kuingia katika ulimwengu huu kupitia Adamu na Eva, kabla ya dhambi kuingia, shetani alikuwa mwasi huko mbinguni. Hata tulijifunza huu mlango wa 3, yeyote anatenda dhambi ni muasi kweli. Anasema mimi Mungu, sheria zako sitaki, najua yale mimi yanitosha, wacha. Unaambia Mungu yale, unaweza sio sema na mdomo, lakini ukisema unampenda Mungu na utenda dhambi, wewe ni muasi. Na siku ya leo ikiwa unatenda dhambi, wewe ni mtoto wa Ibilisi, shetani. Hiyo ni lugha ambayo tunafikiria ni kali. Shetani aliasi huko mbinguni kabla kuja kutupwa na Mungu hapa ulimwengu.
Angalia nabii Isaya. Shetani mwenyewe aliipandisha juu huko mbinguni, akasema nitainua kiti changu juu ya mawingu, niwe kama Mungu. Huo ulikuwa ni muasi mkuu. Mungu mwenyewe akamfurusha shetani katika ulimwengu huu, na hata Yesu aliona shetani akimfurusha kutoka mbinguni kama umeme. Angalia Isaya mlango wa 14. Shetani ndiyo mwanzilishi wa dhambi. Alikuwa malaika huko mbinguni, akamwasi Mungu na akatupwa chini, akaanguka katika ulimwengu huu, hata akaleta dhambi katika ulimwengu huu kupitia Adamu na Eva. Angalia Isaya mlango wa 14 pale vile shetani mwenyewe aliasi, vile Mungu alimfanyia. Isaya mlango wa 14 mstari wa 12 anaanzia vile shetani alianguka kutoka mbinguni. Angalia jinsi alivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota wa alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ilivyokuwa kabisa, uliwagusha mataifa. Angalia 13. Nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika upande wa mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Uasi mkuu wa shetani huko mbinguni, akafurushwa, akaja katika ulimwengu huu, akaleta dhambi. Lakini cha kwanza nataka kujifunza ni hiki: shetani ako na watu wake hata saa hii kwa kanisa, hata hapa ikiwa hujaokoka, jihadhari. Shetani mwanzilishi wa dhambi na akaileta katika ulimwengu huu. Na Yesu mwenyewe anasema atakuonyesha, aliona shetani akifurushwa kutoka mbinguni baada ya kuasi Mungu aliye juu. Mnakumbuka kuna wakati Yesu alitoa mitume wake, wafuasi wake 70 kuhubiri. Waliporudi wakamwambia Yesu, hata mapepo yalikuwa yanaondoka, tukisema walikuwa na ushindi mkuu katika huduma zao. Lakini Yesu akawaambia, msikuwe na furaha kwa sababu mapepo yanaenda mkienda huko. Hapana, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa huko mbinguni. Na akasema, nilimwona shetani akianguka huko chini, mkiwa nami mtapata nguvu. Pia anasema ikiwa mmeokolewa na Yesu, shetani hana mamlaka juu yako. Yesu mwenyewe, angalia Luka 10:8, 18, naonyesha shetani ni asi huko mbinguni, na Yesu akashuhudia, akaambia mitume wake, wale ambao mitume wake, msiwe na hofu, msifurahi kwa sababu huduma zenu, furahi kwa sababu jina yenu imeandikwa hata huko mbinguni. Na siku ya leo tufurahi kwa sababu shetani ameshindwa huko msalabani na kufufuka kwa Kristo. Angalia hiyo Luka 10, hata mstari ya kwanza, hiyo mlango wa 10 wa Luka 10. Basi baada hayo Bwana aliweka na wengine 70, aliwachagua wengine ni wale wakatuma wakaenda katika huduma. Angalia vile walirudi. 17, mstari 17. Sasa wanarudi wanaripoti vile huduma yao ilikuwa. Angalia 17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Ushindi mkuu katika huduma zao. Na sisi jihadhari. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Alishuhudia uasi wa Yesu. Yesu mwenyewe alikuwa ni Mungu hata milele. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, Ilikuwa na Mungu, ilikuwa Mungu na ikafanyika mwili kama sisi. Yesu ni Mungu ambaye aliona shetani akifurushwa huko baada ya kuasi. Angalia tu Luka hiyo 10:19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. 20. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa huko mbinguni. Na somo letu asubuhi hili, usifurahi kwa sababu huduma zako zinaendelea kunawiri, ama unahubiri watu wanaokolewa, watu wanasema wewe ni mhubiri. Hapana, majina yuko huko mbinguni. Mungu aliandika majina wale ambao ni wateule wake kabla kuumba kwa ulimwengu. Tufurahi. Lakini ikiwa kubali Yesu kama Mwokozi, ungali katika familia ya Ibilisi, na Mungu hataki hata mmoja wetu aangamie hata siku ya leo. Hiyo ni kitu cha kwanza kunafunza. Shetani ako na watu wanamfuata, wale ambao wanatenda dhambi. Unakumbuka kuna wakati Yesu mwenyewe alikuwa anaongea na Waisraeli. Yesu alituma kwa watu wake Waisraeli, si kweli? Na kwa sababu walikuwa wanajigamba, kwa sababu Ibrahimu alikuwa baba yao, walikuwa wanasema yale. Yesu kuwaambia kama Ibrahimu alikuwa baba yenu, mngenipenda kwa sababu mimi natoka kwa huo Mungu. Wanakataa. Hata akasema Mungu ni baba yetu. Akawaambia kama Mungu ni baba yenu, amtakuwa na shida na mimi. Baadaye akawaambia baba yao ni nani? Yeyote ambaye anampinga Yesu, hata aseme Mungu ni baba yake, Yesu ni Mwokozi, anampinga kwa matendo, yule baba yake ni shetani. Kwa sababu shetani, Yesu akasema alikuwa muuaji hata mwanzo, kama vile tumesoma, yeye alikuwa chanzo cha dhambi. Angalia Yohana 8. Mtu yeyote ambaye anampinga Yesu, hata akisema nini, baba yake ni Ibilisi. Kama vile tunasoma mtu akitenda dhambi, baba yake ni Ibilisi. Kupinga Yesu ni kutenda dhambi. Kutenda dhambi wa Ibilisi, kupinga Yesu wa Ibilisi. Yohana hiyo 8. Yesu hiyo mlango wa 8, Yesu anawaelekeza ili wamtambue, ili awaokoe wawe watu wake. Akaonyesha mwenye atatenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, wanakataa. Alikuja kuwaondolea dhambi, lakini kwa dini zao bila wokovu, kumtambua Yesu, wanafuata shetani yule ambao ni baba yao. Angalia tuanzie 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi walioamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtalifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakajibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu, wala hatujawa watumwa na mtu wakati wowote. Wewe wasema mtaweka huru. Akawaambia wao ni watumwa, wanakataa. Ukiambia watu wengi wenye dini ambao hawajaokoka wanafungwa na shida za dhambi, wanakataa, na hasa kuwa wanategemea dini zao ama vitu vingine. Yesu alikuwa anafunulia kwa wao. 36. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Anasema Yesu alikuwa ataweka huru. Wanakataa. 39 wakamjibu, 39 wakamjibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu mngezipenda kazi za Ibrahim. Anawaelezea. Baadaye hakuwa na kitu kingine ila kuambia baba yao ni nani, kwa sababu hawakusikiliza neno lake. Angalia 40, hiyo ni 43 na mbili, sorry. Yesu akawaambia kama Mungu angekuwa baba yenu. Sasa walihama kutoka kwa Ibrahimu ni Mungu ni baba yetu, sasa wanakuja Mungu ni baba yetu. Yesu anazungumzia ili wamtambue. Bila kumjua Yesu huwezi kumjua Mungu. Irudie 42. Yesu akawaambia kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nilitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Angalia 43. Mbona mwenyefahamu hayo nisemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama na kweli, kwa kuwa hamna kweli ndani yake. Yesu anaonyesha wazi wale ambao wanamkataa Yesu, hata akisema wanamwabudu Mungu, wao ni watoto wa Ibilisi, kama vile tulisoma hapo Yohana wa kwanza, yeyote mlango wa 3, yeyote anatenda dhambi hata akisema nini ni wa yule mwovu Ibilisi. Kwa hiyo lazima hiyo tushike katika kanisa, ulimwengu wote, shetani ako na watu wake pale. Unaweza kuwatambua kwa sababu wanamkataa Yesu kwa njia nyingine moja ama nyingine. Mnakumbuka kuna wakati Yesu alipeana mfano, hadithi kuhusu ufalme wa mbinguni. Akasema kuna mtu alipanda mbegu nzuri, alafu alipolala adui wake akaja akapanda zile ambao ni mbaya, zikamea zote. Wafanyikazi wa mtu akamwambia, haukupanda mbegu nzuri kwa sababu sasa kuko na magugu. Nani alifanya yale? Tung'oe. Yesu akasema hapana, wacha zimee pamoja, kwa sababu siku moja atatenganisha. Wale ambao ni watoto wa Ibilisi, Yesu siku moja itajulikana. Angalia Mathayo 13. Hiyo ni kwa sababu shetani anapanda mbegu zake. Wale ambao hawamjui Yesu, wanamkataa Yesu na wako pale kanisani. Shetani hapa ni watu wake hata kanisani. Angalia Mathayo 13. Hiyo mfano nilikuwa nasema. Mistari michache michache kwa sababu nimeelezea. Panda mbegu, magugu akawa, shetani akapata. Angalia sasa nataka 34. 13, 24. Akawatolea mfano mwingine akisema, mfalme wa mbinguni mfano mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu waliolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Sasa wakashangaa, hiyo tuondoe. 26. Baadaye majani ya ngano yaliyomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Watumwa mwenye nyumba wakamwendea wakamwambia, Bwana, haukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi tuende tuwakusanye. Akasema, la, msije mkakusanya magugu na Kusonga ngano pamoja navyo. Wacha sema pamoja. Watu wa Mungu na shetani wangali pamoja. Hiyo magugu ipandwe na shetani mwenyewe. Angalia sasa anaelezea hiyo hadithi, anaifuatia sasa, anasema nini hiyo? Angalia 38, anaelezea sasa. Akajibu akasema, asipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Yule ambaye anapanda mbegu njema ni mwanadamu, anaokoa watu wake pale katika kanisa, mahali popote. Hiyo ndio anapanda hizo mbegu. 38. Ile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Katika ngano na magugu, Mungu anakuwa na watu wake, shetani ako na watu wake, wala wasio wake wanatenda dhambi wa ibilisi. 39. Yule adui aliyepanda ni ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru la moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno milele. 43. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba. Mwisho, mwenye masikio na asikie. Asubuhi ya leo sikia hili. Nisema shetani ako na watu wake magugu, hawatakaa mpaka milele katika ulimwengu huu, watakufa. Na siku moja Yesu mwenyewe atatenganisha, kama vile amesema, hiyo magugu, ngano mbaya ichomwe motoni. Ni maisha ya milele motoni ya wale ambao hawampendi Yesu, wanapinga Yesu, wale ambao ni watoto wa Ibilisi. Turudi Mathayo ya kwanza, Yohana kwanza mlango wa 3. Kumbuka tusema kitu cha kwanza, shetani ako na watu wake. Mlango sali ya 8, atenda dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Tuliona. Na kitu cha pili, Mungu alimtuma mwanao Yesu Kristo ili aokoe watu ambao ni watu wake, wale wanatubu, wawe hawatendi dhambi kama maisha. Yesu alikuwa katika ulimwengu huu, Mungu alituma Mungu Baba ili aokoe watu wake wao tofauti na wale wa Ibilisi, kwa sababu wao watakuwa hawatendi dhambi. Tuendelee hiyo Yohana kwanza mlango wa 3, hiyo mstari wa tuendelee mstari wa 8. Hebu tuendelee na wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili asivunje kazi za shetani. Nilisema mstari wa 8, yule atenda dhambi ni wa Ibilisi. Huyu mstari anataka kusema kusudi la Mungu ni mwana wa Mungu alidhihirishwa ili asivunje kazi za shetani. Shetani ako na watu wake katika kanisa, lakini Yesu alikuja ili kuondoa watu wa Mungu, kuwaokoa kutokana na dhambi na watendi dhambi. Hata tunaweza kuuliza swali, Yesu alikuja katika ulimwengu huu kufanya nini? Nimesoma hapa, alidhihirishwa ili avunje kazi ya shetani. Yesu alikuwa kufanya nini katika ulimwengu huu?
Usifikirie Yesu mwenyewe alianza hii kazi wakati alizaliwa. Unajua, ukisoma Mwanzo mlango wa 3, mahali shetani alidanganya. Yeye alikuwa ni mdanganyifu kutoka mbinguni, akaasi, akafurushwa katika ulimwengu huu, akaingia bustani ya Edeni, akadanganya Adamu na Eva. Na kabla Mungu kulaani vitu, akapeana ahadi, akasema kutakuwa na uadui miongoni wa uzao wa nyoka shetani na wale ambao ni uzao wa mwanamke. Akasema uzao wa mwanamke utaangamiza uzao wa shetani. Angalia hii mistari. Yesu, hiyo ndio kitu ya kwanza Yesu alitajwa kuja kwake. Angalia Mwanzo 3 mstari 13 na 5. Hata kabla Mungu kukemea mwanadamu, hata Adamu, kabla hajamwambia Adamu kile kitakuja kwa sababu ya dhambi zake, alitangaza kutakuwa na ushindi siku moja. Angalia Mwanzo 3 tuanzie 14. Unajua Mungu alianza kumlaani nyoka kwanza, shetani, alafu mwanamke, baadaye Adamu. Lakini kabla kulaani Eva ama Adamu, alipatiana ahadi kupitia kwa uzao wa mwanamke. Hiyo ni kitu ambacho tukumbuke, Yesu alikuwa ametajwa pale. Ndio nikasema Biblia ikisema alidhihirishwa angamize nguvu za shetani, haimaanishi alianza wakati alizaliwa, ilikuwa ni ahadi. Hiyo ndio nasema. Sasa angalia hiyo Matendo, sorry, Mwanzo 3 tuanze 14. So, 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini uliofanya? Mwanamke akasema, nyoka alidanganya nikala. 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawai wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na katika uzao wako na uzao wake, huo atakuponda kichwa na wewe utamponda kizingino. Ukiponda kichwa unakufa. Sasa Mungu hapa anaahidi uzao wa mwanamke atakuja na kumwangamiza shetani. Na siku zikapita. Katika kitabu cha Wagalatia, siku ikaja, wakati ulifika, Mungu mwenyewe akatuma huo uzao wa mwanamke. Angalia sasa, ahadi imefanya, Mungu ametaja ahadi siku moja, uzao wa mwanamke Eva atamponda uzao wa nyoka. Baadaye wakati ulipofika, Mungu akamtuma mwana akazaliwa, ule uzao akazaliwa. Angalia Wagalatia 3, nafikiri ni 4. Galatia 13, 13, Galatia 4:4, 4:4. Galatia 4. Sasa ahadi ya hiyo uzao wa nyoka uliahidiwa huko Edeni, miaka mingi ikapita, maelfu. Hapa tuanze mstari ya kwanza ili ushike, kwa sababu ataonyesha huo uzao wa mwanamke sasa umekuja na utafanya nini. Okay? Ule ambao aliahidiwa huko Edeni. Wagalatia mlango wa 4, tuanzie kwanza. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote Awa mtoto ana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Anaongelea vile urithi wa watu ambao Mungu anawajua lakini wangali wachanga. 3. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Nataka ile. Hata ulipowadia utimilifu wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke. Amezaliwa na mwanamke chini ya sheria. 5. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Unajua hakuna mtu anaweza kuwa mwana wa Mungu asiposikia Kristo alikufa atoe dhambi zetu, na wale wanaoamini wanakuwa watoto wa Mungu. Hiyo ndio anasema shetani yule ambaye alimdanganya Eva na Adamu huko Edeni watende dhambi, wala watenda dhambi wa Ibilisi. Ahadi katimia, Yesu akarudi katika, Mungu akamtuma Yesu katika ulimwengu huu ili sisi tupate kuwa watoto wa Mungu tukimwamini Yesu. Hiyo mstari ya 4 nirudie, mlango 4, Galatia 4 mlango mstari ya 4. Hata ulipowadia utimilifu wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na tukiwa sasa ni wana, turudi Yohana wa kwanza mlango wa 3, wana. Nakumbuka hiyo mlango wa kwanza, Yohana wa kwanza mlango wa 3, kulikuwa na ushangao. Yohana wa kwanza mlango wa 3, tazameni pendo la namna gani aliyotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Sio, iko pale. Hapa Yohana anaandika wana wa Mungu, alikuwa anaandikia ili wajue wale ambao ni wana wa Mungu watendi dhambi. Ahadi ya Yesu kuzaliwa kudhihirisha katika ulimwengu huu, avunje nguvu za shetani, zilianzia huko Edeni, na wakati alizaliwa huko Bethlehem ilikuwa ni wakati hiyo ahadi Mungu mtuma hiyo mzaliwa wa mwanamke kuondoa dhambi katika ulimwengu huu. Kwa hivyo kumbuka kitu cha kwanza tulisema, shetani ako na watu wake kila mahali, watatenda dhambi, wanajulikana. Na ako na watu wake wale ambao amewaokoa ni wanawake watendi dhambi. Hiyo Yohana wa kwanza mlango wa 3, huyu mlango wa 8 mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Na kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirisha ili asivunje kazi ya shetani, ya Ibilisi. Sema ahadi ya zamani ikawa kwetu sisi tunaweza kuwa wana wa Mungu kupitia kwa Kristo. Tunajua Mungu akiokoa watu hawaachi bila nguvu. Kifo cha Yesu na kufufuka kwa Yesu kuleta nguvu kwa wanadamu wale ambao ni watu wake. Unajua wakati Yesu alikuwa msalabani, ushindi wa watu wake ulionekana kwa sababu alikufa kwa ajili ya dhambi zao. Yesu akalipa deni ya dhambi zao. Sasa dhambi haimo na nguvu yao. Na shetani hana nguvu, kwa sababu Mungu akiokoa watu kupitia kwa Yesu anawaondoa kutoka ufalme wa shetani na kuwaleta katika ufalme wa Mungu wa Yesu Kristo. Hiyo ndio sababu hawatendi dhambi kiholela, kwa sababu wamehamishwa kutoka ufalme wa shetani ambao kuna nguvu za shetani na kuingizwa katika ufalme wa Mungu wa Yesu mwana wake wa upendo. Tunahamishwa kutoka katika utumwa wa dhambi, huo ufalme, na tunapata ufalme mwingine, Yesu.
na nguvu zake na kuwa viumbe vipya ndani yake. Dhambi haimo maishani mwetu kiholela. Angalia wakati Wakolosai mlango wa 3 inaonyesha tukiokolewa hatutendi dhambi kwa sababu tumehamishwa kutoka katika ufalme wa yule mwovu. Ndio tukasema hatendi dhambi mtu ambaye ameokolewa, lakini aliyeokolewa ni ibilisi, atatenda dhambi. Shetani mwanzilishi wa dhambi. Angalia Wakolosai mlango wa 3. Nasema watu wakiokolewa hawatendi dhambi kwa sababu wamehamishwa kutoka utumwa wa shetani na dhambi. Wakolosai mlango wa 3. No, mlango wa kwanza mstari wa 13. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 13. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 13. Tuanzie kidogo. Tuanzie 10. Ni maisha ya Ukristo, tuanzie 7. Angalia vile anazungumza, angalia vile anazungumzia waumini huku Kolose. Anaonyesha wamebadilishwa, wana wa Mungu, hawatendi dhambi, wamekuwa na maisha mapya. Angalia vile anaanza Kolosai mlango wa kwanza mstari wa 9. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. 10. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkipendezana kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uweza wote kwa kadri za nguvu za utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi watakatifu katika nuru. Anawaelezea vile inataka waumini waenende, na anawapatia sasa sababu. Hiyo mlango mstari 13 anasema hiki Naye Mungu alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa Mungu wa mwana wa pendo lake. Hiyo turudie. Hiyo ndio nasema, maana tunasema hiyo Yohana mlango wa 3, wana wa Mungu hawatendi dhambi. Kwa sababu gani? Wamehamishwa kutoka ufalme wa shetani. Hiyo 13, Kolosai 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Nasema hiki ikiwa Yesu amekuokoa, hautendi dhambi kiholela kwa sababu umehamishwa kutoka ufalme wa shetani. Shetani si mfalme wako tena. Dhambi haina nguvu juu yako. Hiyo ndio nasema. Na wale ambao hawajaokoka wangali tu katika dhambi, shetani ndiye anatawala, lakini wale ambao Yesu ameokoa wanatawala na Yesu ambaye ni mwana wa pendo la Mungu Baba. Hiyo inasema. Na kitu cha mwisho, iko mstari hiyo Yohana wa kwanza, kitu cha mwisho, wale ambao anarudia, wale ambao wanazaliwa na Mungu hawatendi dhambi. Angalia pia anaendelea. Hiyo Yohana wa kwanza mlango wa 3. Tumalize hiyo mlango wa 8 kwanza, tuingie wa 9, turudie wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Tuliona yale huko mbinguni akafurushwa. Kwa kusudi la hili mwana wa Mungu alidhihirisha ili aivunje kazi ya Ibilisi. Tumesoma yale msalabani, tumehamishwa, hatuna katika Ibilisi kazi katika ufalme yake. 9 anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutoka na Mungu. Anahimiza bila, anahimiza. Unajua mtu akiokolewa anabadilishwa.
Ameondolewa katika utumwa wa dhambi na shetani. Kwa hivyo hatendi dhambi, anahimiza. Ikiwa umezaliwa na Mungu, umezaliwa upya. Hii mstari ya 9 unaonyesha yale wazi. Anasema ikiwa Yesu amekuokoa na wewe si mtoto wa shetani wa ibilisi, hautendi dhambi kwa sababu anapeana sababu mbili. Angalia ziko pale. Hiyo mstari ya 9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Uzao wa Mungu. Asili ya hiyo utukufu wa Kristo. Unajua Mungu akiokoa watu wake anawaondolea dhambi na anawapatia utukufu wa Kristo, haki yake. Na kwa sababu wako ndani ya Kristo hawatendi dhambi, hiyo anahimiza pale. Hiyo ni sababu ya kwanza. Angalia vizuri hiyo mstari wa 9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Utakatifu wa Kristo, haki ya Kristo iko ndani yake. Mungu mwenyewe alimfanya Yesu kuwa dhambi ili sisi tuwe haki mbele zake. Si kweli eh? Tuko na wema, haki ya Mungu. Hiyo nasema yule ambaye amezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu gani? Uzao wake wakaa ndani yake. Anaendelea, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Anarudia maneno ili kuonyesha ukisema umeokolewa na kuna dhambi asiambatani. Lakini ikiwa hujaokoka ungali tu katika utumwa wa dhambi, na Mungu hataki uendelee kuwa katika utumwa wa dhambi. Hiyo ndio Yesu alidhihirishwa. Kwa hivyo ukienda nyumbani kumbuka hivi vitu vitatu. Kwanza, shetani angali na watu wake kila mahali, hata kanisani, kwa sababu wanatenda dhambi kwa maisha ya dhambi, kutenge au hakuna kitu ambacho naongea. Unajua tunaweza kujipima. Ikiwa haukumbuki Mungu, hata usomi neno la Mungu au uombi, unakumbuka kuomba wakati chakula inakuja. Ikiwa wewe hauna uhusiano na Mungu, huwezi kuwa kusema wewe ni mtoto wa Mungu, huwezi. Kwa hivyo shetani yuko na watu wake, na si lazima ukae katika hiyo hali. Kwa sababu ya pili, Mungu alituma Yesu ili aangamize kazi ya shetani, kuokoa watu wake dhambi zao. Alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zao, akafufuka ili wakimwamini wahesabiwe haki, wapatiwa Roho Mtakatifu na maisha mapya, hawezi kutenda dhambi. Na kitu cha tatu, yule ambaye amezaliwa na Mungu hatendi dhambi, uzao wa Mungu unakaa ndani yake, hawezi kutenda dhambi. Nikasema kutenda dhambi si eti wewe mkamilifu, lakini lazima maisha yako yaonekane na unaendelea kuwa msafi, si kweli? Mtakatifu, si kweli? Kuna vitu ambavyo unafanya siku hii, baadaye utagundua ni dhambi. Ikiwa hakuna mabadiliko katika maisha yako, inaweza kuwa haujaokolewa. Kwa sababu ukiokolewa hutendi dhambi kama maisha yako. Kutenda dhambi ni kinyume na yale ambao wako ndani ya Kristo ama wamezaliwa na Mungu. Tuangalie yale na tutubu, tuwe watoto wa Mungu na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu neno lako liko inatuongoza ili tusiingie katika mambo ambayo hayafai, tusidanganyike kwa sababu ya kutojua. Kanisa la Yesu ni takatifu. Watu ambao wanampenda Yesu wameokolewa, wako ndani yao, ndani yake, wanasema zaliwa na Mungu. Hao watu wanaonekana kama nuru, hawatendi dhambi kama vile ulimwengu unafanya. Lakini Yesu mwenyewe ndiye alifanya yale mioyoni mwao, kwa sababu ulimleta Kristo katika ulimwengu huu ili afe kwa ajili ya dhambi za watu wake na kuwaondoa watoke katika ufalme wa giza wa shetani na kuwaleta katika ufalme wa mwanao ambao ni mwana wa mpendwa. Wale ambao wako ndani ya Kristo katika ufalme wake Wako na mfalme Yesu, atawapigania, atawaongoza mpaka milele. Wale ambao wanasema wameokolewa na Mungu, watu wa Mungu, waache dhambi. Na wale ambao hawasemi Yesu ni Mwokozi, hawezi kusema kwa ujasiri Yesu ni Mwokozi, wao wana nafasi hata saa hii kusema nimeona kweli shetani ako na watu wake, mimi sitaki kuwa watu wa shetani, mtu wa shetani, kwa sababu Mungu ametengeza hata moto wa milele si kwa wanadamu, lakini kwa Ibilisi na malaika zake na wale ambao wanakataa, wanaendelea kuishi maisha ya dhambi, wanaelekea mle, na hiyo ni hatari kubwa ya milele. Lakini kuna habari njema hata saa hii, yeyote amwamini Yesu Kristo unapata msamaha wa dhambi na kuhamishwa kutoka katika giza, ufalme wa giza na kuingizwa katika ufalme wa Kristo ambao kutakuwa na raha na kupumzika na kungojea wakati Kristo atarudi ama waende wakae na yeye hata milele. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.